Kombo kileo, mechi ya nne mnapoteza kama wachezaji, shida nini?
Kuna shida. Unajua kikosi chetu ni kichanga kwenye hii ligi, bado hakina experience. Kwa hiyo tumecheza mechi nne tumepoteza, sio mbaya. But tunajipanga, yani kupoteza haimaanishi kwamba tumepoteza kabisa kwa sababu ligi ni race. Sawa, tumeanza tumepoteza, tunaweza tukamaliza vizuri tu, kwa muhimu ni kumaliza vizuri.
Guya, lakini Wanatanga wanatamani kuiona timu ikifanya vizuri kwa sababu kumbuka mmetoka chini.
Hicho ndio kiu chetu hata sisi pia. Inatuuma, sio kwamba tukifungwa kila kitu tutafurahia. Tunatamani iwe hivyo. Lakini kwa jinsi tunavyoona benchi nzuri la ufundi, tunajipanga vizuri, kwa hakika mazuri yanakuja.
Ni kufungwa mabao yale ya haraka haraka ndio iliyowapanikisha ama nini ambacho kilikuwa kinaonekana uwanjani kama mlikuwa hamridhiki hivi na mwamuzi kila ambacho akikiamua?
Kuzungumzia mwamuzi siwezi kumzungumzia mwamuzi. In short game ilikuja na game plan. Mpaka dakika kama 20 mpaka 30 game plan yetu ilikuwa nzuri tu. Imekuja frustration ya goli ile pale ndo vijana tukatoka mchezoni. Ukiangalia timu yetu na vijana wengi, kwa hiyo kidogo tutoa mchezoni, lakini baadaye tukarudi kwenye rhythm. Goli la pili tumefungwa, hatuwezi kulaumu mwamuzi wala nini. Ni mpira, football imetokea, wamepata ushindi wao, tunawapongeza. Sisi tunajipanga kuelekea mechi zijazo. Inshallah tutafanya vizuri zaidi na zaidi.
Hongera kwa mchezo mzuri, lakini matokeo, poleni kwa matokeo ambayo si mazuri sana.
Tuwashukuru football, tumefungwa leo, tunakubali matokeo na matokeo matatu inayokuja, na sisi tutasawazisha, tutapata matokeo tu, wala tufanye subira, kila kitu ni subira.
Kila la heri.
Inshallah.
Haya, na sisi ndio tunatamatisha matangazo ya moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Nyankumbu hapa Geita, mchezo ukiwa umetamatika ni full time, Geita Gold 2 African Sports 0. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Bye bye.
Championship League 2024 2025.